Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika hii ya tano, kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tunamshukuru Mungu anayetujalia mema yote kwa zawadi mbalimbali na fadhili mbalimbali katika maisha yetu. Kwa namna ya pekee parokia hii yetu, parokia ya Mtakatifu Alipius Stop Over. Katika masomo yetu ya leo kuna maswali ambayo yanaweza kutuongoza, maswali ya tathmini ya maisha yetu na uwepo wetu hapa duniani, ambayo yanatusaidia tumtambue Mungu na kwa sababu hiyo tumweke mbele katika yote tunayoyafanya. Tunaangalia uwepo wetu na tunajiuliza mwisho wetu ni nini? Sasa naishi nilikuwa mtoto mdogo, nakuwa, naendelea, nazeeka. Sasa mwisho wangu ni nini? Najiuliza kifo ni nini? Wakati wa kifo, mtu akifa, ndugu yetu, mpendwa wetu, tunalia sana. Lakini mwisho wakati tunaanza kufanya hata sherehe wakati mwingine. Mwisho tunasahau wakati mwingine. Kifo ni nini katika maisha yangu? Mateso yanatoka wapi? Watu duniani wanateseka, wengine ni kwa sababu ya vita, na tuna wakimbizi, watoto wadogo wanakimbia, hawana makazi kwa sababu tu ya watu ambao wanatafuta madaraka. Mateso haya ni nini? Yanatoka wapi? Kwa ajili ya nini yote haya? Lakini tunajiuliza vile vile, tunaelekea wapi? Tumetoka wapi? Tupo wapi? Na mwelekeo wetu ni nini? Haya maswali yanatusaidia walau wakati mwingine kutafakari, kutathmini maisha yetu ya kiroho na kutambua kwamba tunahitaji kumwangalia Mungu mbele yetu ambaye anatusaidia, ambaye ndiye ametuumba, na tunahitaji kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu, na tunahitaji kuangalia majirani zetu, wenzetu kama sura na mfano wake, na hivi kuwatendea yale yaliyo mema. Katika somo la kwanza tunaona mateso ya Ayubu. Neno ambalo amelitumia mwishoni, sitaona wema tena, ni kama neno linaloelekea kwa mtu ambaye anakata tamaa. Mateso haya yapo, lakini sasa nifanyeje? Sasa nateseka, nafanya nini? Mawazo yangu niliyo nayo si mawazo ya Mungu. Na wakati mwingine naomba, na ninapoomba wakati fulani nataka kibinadamu nifanikiwe hapa hapa, na haya yananihangaisha kiasi kwamba nasahau wajibu wangu, namsahau muumba wangu, naanza kutafuta viumbe na napotea. Mateso haya yanaonyesha kabisa kwamba Mungu hajatuacha. Na mateso haya wakati mwingine hasa mwingi yanatokana na binadamu mwenyewe katika maisha na namna na mtindo wa maisha yake. Ukiangalia katika Injili ya leo ambayo na yenyewe tunaona kazi ya Kristo katika maisha ya mwanadamu. Anakuwa mfano wa Mkristo, mfano wa mfuasi wake, na kwa sababu anakuwa mbele yake. Tunaona Kristo ana mpango kazi wa maisha. Amekuja kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, na kwa sababu hiyo aanze na wapi, aishie wapi. Mambo kadhaa yatatukumbusha katika Injili ya leo. Tunaona katika Injili hii Yesu anatoka sinagogi, kwenye sinagogi. Ametoka kwenye sinagogi kule kuna mafundisho juu ya neno la Mungu, kuna kusali na mambo kama haya. Anatoka hapo Anaenda kuwalaki watu, anaingia katika familia, na familia anayoitembelea siku ya leo katika injili hii ni familia ya Simoni na Andrea. Ndiko alikoenda. Na tukumbuke kwamba yeye mwenyewe alitamka kwamba familia yangu ni wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulifuata. Kwa maneno mengine, anapoenda kwenye familia hii, anaenda kwenye familia yake. Anatembelea familia hii ni ya wafuasi wake Simoni na Andrea. Na kule anakutana na mgonjwa, na mgonjwa ni mkwe wake Simoni. Jambo la kwanza, anamponya, na anamponya kwa kunyosha mkono juu yake. Na huyu aliyeponywa hajaacha kwamba sasa nishaponya na nifanye mambo yangu, anawafikiria wengine. Kwa hiyo anaponywa, hajifikirie mwenyewe, anafikiria watu wengine. Na katika hili tunaona anaanza kutumikia, anawatumikia. Kwa maneno mengine, anaonyesha ukarimu wake kwa wageni wanaomjia katika nyumba ile. Kwa hiyo ameponywa na anaanza kutumikia. Lakini pamoja na hayo, tunafikiria na kutafakari hapa Kapernaumu miujiza mingi inafanyika na tunaona watu wengi wanamfuata Yesu. Watu wengi wanamkimbilia, wanakiunai. Wanapomkimbilia si kwa sababu ya vionjo, ila ni kwa sababu ya imani juu yake na uweza juu ya ambao anao. Na kwa sababu hiyo ndio maana wanamkimbilia waweze kupata faraja. Naona kwamba watu waliomkimbilia walikuwa na madhaifu mbalimbali ya kimwili, walikuwa na madhaifu ya kiroho. Tunaambiwa kwamba wametolewa pepo wengi na hawakuruhusiwa pepo kunena lolote kwa sababu wanamfahamu. Wameponywa hawa. Na tunaona jambo lingine katika Injili, amemaliza kazi hii mpaka kule jioni, lakini bado anaamka alfajiri kwenda kusali. Na kwa sababu hiyo ni muda wa kuwa na Mungu, anaenda kusali. Katika maisha yake ni hili alilifanya mara nyingi, sio popote pale, lakini anatafuta sehemu ambayo ni ya utulivu, sehemu ambayo anaweza akatafakari, akakaa, akaongea na Mungu na sala yake ikaeleweka. Anaenda kusali, na bado watu wanamtafuta, watu wanamtafuta waweze kuponywa, waweze kumsikiliza na waweze kuwa huru kwa yale ambayo yanawasibu katika maisha yake. Lakini anatambua vile vile wajibu wake kwamba inabidi aende sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Na somo la pili linatuonyesha kazi ya muumini, kazi ya Mkristo. Tunaambiwa katika somo hili kuhubiri Injili. Injili ni habari njema ya Kristo mwenyewe. Na Paulo anasema kwamba ni wajibu, si hiari, ni wajibu wa muumini kuhubiri habari njema. Na kuhubiri huku si tu kwamba anasema maneno mengi, ila ni maisha na ni ushuhuda. Na kwa sababu hiyo ni kwa yule ambaye ni shahidi. Shahidi anashuhudia, na kwa sababu hiyo maisha yake yanakuwa ni mahubiri kwa watu wote na yanavuta watu kuweza kuyafata maisha haya. Tunaposikia maandiko matakatifu, mateso, wajibu wa Mkristo, na tunapomwangalia Yesu Kristo mwenyewe kazi alizozifanya, na sisi wenyewe ni wafuasi, tunayo kazi kubwa ya kuifanya hapa duniani. Na tunauangalia ulimwengu wetu, tunaangalia watu wanateseka, watu wamejaa mapepo, Watu wanaumwa, wanahuzunika. Tumeona mgawanyiko, tumeona ubinafsi. Yote haya ni magonjwa ambayo yanatakiwa yaponywe, mahangaiko ya binadamu wa leo. Tunaona mila inayojitokeza katika ulimwengu wetu wa leo ni mila, naweza nikaita ni mila ya kifo. Kwa sababu hiyo ndio maana watu wengine hawasikilizwi, na kwa sababu hiyo wengine hawapendwi, na kutokana na hilo wengine wanajinyonga, na wengine hawajali maisha yao, hawajali afya zao, na matokeo yake tunaona kwamba wengine wanakuwa walevi hata kupindukia, na wanaacha hata wajibu wao katika familia zao. Nani afanye kazi hiyo ya kuponya ulimwengu huu na kuupeleka kwa Kristo? Nani awasaidie na kuwafariji watu wanaohangaika, wako katika mateso makubwa, wako katika huzuni kubwa? Kazi yetu sisi sote. Tunayo kazi
Ya kuponya ulimwengu huu, tunayo kazi ya kurudisha ulimwengu kwa Kristo, tunayo kazi ya kutengeneza jamii yenye kujali, yenye kumwogopa Mungu, ambayo kila mmoja anamjali mwenzake, hakuna ubinafsi. Na hii kazi tunaanza sisi, si watu wengine wa sehemu fulani, ni sisi tunaoanza kwanza katika familia zetu. Tukiangalia watoto wetu, tukiangalia familia zetu hizo, na tukiangalia wenzetu ambao tunaishi nao na ambao tunasali nao, ambao tunaamini pamoja, tukijua kwamba ni ndugu na tuko katika imani moja. Na sisi ni wa kwanza kufanya hayo yote. Tunaangalia mambo mengi sana ambayo watoto wetu wakiachwa wenyewe, wakawaacha, tukawaacha kwa ulimwengu, tunapoteza ulimwengu na tunatengeneza kizazi cha ajabu. Na ni mambo ya ajabu ambayo yanatokea, ambayo yanasikitisha. Ndio maana tunaangalia kama wazazi, tunasema kwamba ni walinzi wa watoto na ni walezi wa watoto, na tunaangalia familia hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunao wajibu wa kuirudisha kwa Mungu. Wapo wanaohuzunika kwa sababu pengine kuvunjika mahusiano, pengine kwa ajili ya kufiwa, pengine kwa ajili ya sababu mbalimbali. Ni kazi yetu sisi,
ni wajibu wetu sisi kwa ajili ya kutoa faraja. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo hii anasimikwa paroko wetu. Pengine tumfahamu, na naweza kusema kwamba tumfahamu kwa sababu hatujatambulisha, lakini tulikuwa na padre hapa ambaye alikuwa anatuhudumia katika parokia yetu. Tunaangalia jumuiya zetu za parokia, tunaangalia parokia yetu ilivyo. Nani anaijenga parokia? Ni sisi wenyewe. Na kwa sababu hiyo tunaangalia wajibu wetu na huduma yetu na utume wetu. Kama ni wavivu, basi tunajua kwamba tunadidimiza parokia yetu kwa uvivu wetu. Kama tunakorofishana na ugomvi huu unaletwa kanisani, tunajua kwamba tunadidimiza parokia yetu kwa ubinafsi wetu na kwa ajili ya ugomvi tulio nao kati yetu. Na kwa sababu hiyo ni haya yote tunayaangalia. Na katika kumsimika paroko tunaangalia vile vile, tunamwangalia Mungu aliyetupa zawadi ya parokia. Tunamwangalia Mungu ambaye alitupa zawadi ya imani maeneo haya, na tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia tuweze kuitika wito huo na kuwa Wakristo katika eneo hili. Parokia yetu haijatoka hewani. Parokia yetu imezaliwa Na kama imezaliwa maana ina mama. Na kama ina mama, maana mama huyu ametulea na kututunza, ndio maana tukawa parokia. Na ni siku ya kumshukuru Mungu vile vile kwa parokia mama ambao wametuzaa sisi. Na parokia mama yetu ni parokia Mavurunza. Wazo la parokia Mavurunza kuwa na kigango stopover na kukiendeleza kigango hiki, kuinjilisha kigango hiki, kukisimamia na kuwafanya watu hawa wawe na misingi bora ya imani mpaka wakaonekana kwamba wanaweza kawa parokia. Na kwa sababu ya lazima tuwashukuru wanaparokia wa Mavurunza ambao wametuzaa sisi, si ndio hivyo jamani? Maanake bila wao pengine tungekuwa ni kanda ya stopover, si ndio hivyo? Lakini leo ni parokia ya stopover. Kwa hiyo tuna washukuru kwa wazo lao kuanzisha uinjilishaji, kuhubiri habari njema hapa karibu na watu. Wakati ule tulikuwa tunatoka hapa tunaenda Mavurunza, na sasa tunapata huduma kwa ukaribu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa wazo hili. Na tunapomshukuru Mungu kwa wazo hili ni kujikabidhi mikononi mwake, na vile vile kuwajibika kwamba wazo hili la kuanzisha kigango hiki kilichokuwa na kuwa parokia, tuna wajibu wa kuendeleza parokia hii iweze kukomaa vizuri na kuweza kuishi inavyopasa kama waumini wa Kristo. Tuna kazi kubwa, na kazi hii tuliyo nayo tunaziangalia jumuiya zetu, na kwa sababu hatuwezi tukaishi tena kama kigango, hatuwezi tena tukaangalia Mavurunza. Tunakaa tunajitegemea sasa kwamba ni sisi, na kwa sababu hiyo lazima tufanye kazi kwa kuangalia masomo yetu kwamba tunapitia wakati mwingine mambo magumu, wakati mwingine tunapitia hata furaha, lakini haya yote tunakabidhi mikononi mwa Mungu, na tunasema kwamba Mungu wetu huyu ndiye msaidizi wetu nyakati zote, tukiwa katika raha na tukiwa katika furaha na tukiwa katika matatizo na kazi nyingi, na hata tukiwa katika mateso. Na tunajifunza kwa Ayubu kwamba lazima tuvumilie, si mateso ambayo yanatufanya sisi tuweze kuachana na Mungu, kwa sababu Mungu hajatuacha, yuko nasi kila wakati. Hata ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 utakutana na maelezo pale, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Si mateso, si kifo, si yale tunayoyapitia changamoto mbalimbali. Hapana, hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu upendo huu ni upendo wa Mungu uliofunuliwa kwa Kristo na sisi wenyewe tukakombolewa. Kwa sababu hiyo lazima tuendelee kuwa naye. Paulo anaendelea kutukumbusha kwamba tunawajibika kuhubiri habari njema bila kuchoka. Ni wajibu huu. Namna gani tunahubiri habari njema? Wakati mwingine tunajisahau katika majitoleo yetu kwamba injili iende mbele katika sadaka zetu tunazojitolea kwa ajili ya kuendeleza utume wetu katika maeneo haya. Kuwa tayari na tunawajibika vile vile sasa kuwaombea watumishi wetu, mapadre wetu, ili waishi vizuri, ili wafanye kazi vizuri na watutumikie vizuri, kututakatifuza vizuri katika maadhimisho mbalimbali. Tunayo kazi hiyo ya kuwaombea. Na pamoja na hayo kuweza kufanya kazi yao iwe rahisi, kwa sababu tunajua wajibu wetu ambao inabidi tuutimize, na si lazima tupige kelele kila wakati. Kwa namna ya pekee kumwombea paroko wetu sasa anayesimikwa leo, Lakini vile vile kuangalia maisha yetu yawe na mpango. Ni Wakristo si kwa ajili ya kusali tu, kwa sababu tusipokuwa na mpango hatutasoma neno la Mungu. Tumwangalie Kristo ambaye ndiye yuko mbele yetu. Na Kristo huyo kila wakati yuko na watu, hajawaacha watu. Kwa ametoka sinagogi, anaenda nyumbani kwa Simoni na Andrea, anaendelea kuhudumia watu, anaenda faraghani kusali na anaenda kuhubiri habari njema. Kazi. Wakati mwingine katika maisha yetu hatuna mpango huu, na ndio maana wakati mwingine tunapotea, na ndio maana wakati mwingine hatusome hata maandiko matakatifu, hatuna muda. Tumeshaadhimisha tayari Dominika ya neno la Mungu, na katika hili tumekumbushwa mara kwa mara kwamba neno la Mungu ni muhimu na ndio nguzo ya imani yetu. Tusiposoma neno la Mungu hatuna majibu ya chochote. Tusiposoma neno la Mungu hatutalelewa vizuri katika imani. Kwa neno la Mungu linatulea, na ndio maana mara nyingi watu wanatuhadaa, tunatawanyika, tunapotea kwa kutafuta miujiza ya bure ya haraka, na tunapotelea huko kwa ajili ya miujiza hiyo, kwa ajili ya kutafuta utajiri, kwa ajili ya vitu kama hivyo. Tunadanganywa kirahisi kwa sababu hatuna muda wa kusoma neno la Mungu, muda wa kusoma makala matakatifu, muda wa kusoma imani yetu ili tuweze kuielewa vizuri. Matokeo yake hata wakati mwingine tunaidharau hata misa takatifu ambayo ni kubwa sana, kubwa sana, ni sala kubwa, kwamba ninapoenda katika misa naenda katika faragha na Mungu wangu, na katika misa hiyo nakutana na Yesu Kristo anayeshuka altareni, na Yesu katika misa hiyo nampokea, na katika kumpokea naambiwa mwili wa Kristo, nasema amina. Lakini sasa kwa nini naenda kuhangaika? Sielewi ninachokifanya. Kwa sababu hiyo ndio maana katika somo la Injili bado tunaambiwa kwamba muda wa utulivu ni muhimu, ambao dunia ya leo utulivu ni haba sana. Tuko katika kelele wakati wote, matangazo mbalimbali ya imani, ya biashara, matangazo wakati mwingine hata ya siasa, na tunakuwa ni watu wa nje nje tu. Nafikiri kwamba nikiwa mwanasiasa sihitaji kusali, niko busy. Sihitaji kwenda kanisani, niko busy kwa sababu ya siasa. Nimesahau kwamba nina wajibu wa kuhubiri habari njema popote pale nilipo, kama Paulo anavyoniambia, popote nilipo katika siasa yangu ile, na mhubiri Yesu Kristo kwenye siasa ile. Niko hospitalini na mhubiri Yesu Kristo katika hospitali ile. Nipo katika biashara na mhubiri Yesu, nahubiri habari njema katika maeneo yote, nasahau hayo. Na ndio maana wakati mwingine wengine wako busy kiasi kwamba hawaonekani kanisani wala kwenye jumuiya, na ukikutana nao wanasema niko busy. Lakini tumejisahau kwamba tunakuwa busy kwa sababu tuna afya njema, kwa sababu Mungu anatupa zawadi ya uhai na afya hiyo. Ndio maana tunaweza tukatembea, tukaenda Kariakoo, tukaenda wapi, tukatangaza siasa, tukaenda kote huko. Tunasahau hilo na tunakosa muda wa kusema asante Mungu katika faragha, kwamba niende sasa katika faragha niongee na Mungu wangu. Kwa hiyo mwisho wakati nabaki na jina langu la Ukristo, na katika kubaki na jina langu la Ukristo nasahau wajibu wangu kama Mkristo. Matokeo yake nakuwa ni muumini ambaye nina jina na nafikiri kwamba ni Mkristo, lakini naishi kama Mungu hayupo. Lakini nikienda kukomunika naenda ni mazoea tu, nasahau kwamba naenda kumpokea Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo huyu ni mwokozi wangu anakuja kwangu. Haya yote nasahau. Kwa sababu hiyo tuweze kukumbuka hayo. Parokia yetu ni parokia changa changa kwa jina kwamba imezaliwa mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 7, lakini kama waumini mbele ya Mungu sisi tumekomaa.
Sasa hiyo hatuna budi kufanya kazi ipasavyo na kutumikia ipasavyo na wajibu wetu. Hatuna budi kupendana kama wanaparokia, kama Wakristo. Hatuna budi kusaidiana kama Wakristo, na hatuna budi kushirikisha yale tunayoyaamini kwa watu wengine. Ndio injili yenyewe tunayoitangaza. Ulimwengu wa leo hii, ukichukua Biblia yako kaanza kusema Mungu anakupenda, nini na nini, hakuna atakaye kuelewa. Mwanadamu wa leo anakutaka wewe muumini uwe nabii. Nabii mwenye ujumbe utakao uleta kwa muumini, kwa mtu wa leo wa utandawazi wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, mletee ujumbe ambao ataupokea, ujumbe wa Mungu. Na ujumbe mkubwa ni ushuhuda zaidi, kwamba anashuhudia anaishi hivi, lakini sio kwamba anaigiza. Nipo kwa Mungu kweli katika imani. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie katika hili, na tumuombee paroko wetu, na tuombee parokia yetu, na vile vile tusimsahau mama yetu Mavurunza, tuwaombee, tuiombee Mavurunza vile vile waendelee na utume vizuri, na sisi tuonyeshe ushirikiano. Bado sisi ni wazaliwa wa Mavurunza, kwa hiyo tuonyeshe ushirikiano wetu na Mavurunza yetu, mama yetu, ili tuweze kuishi inavyotakiwa vile vile, na hata wakati mwingine kuuliza tufanye nini, kwa sababu sisi sio kisiwa hapa. Sisi ni waumini na kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume. Kwa tuende tunaomba ushauri 1 2 3, tufanyeje 1 2 3 ili tuweze kwenda mbele. Tunayo mambo mengi, na nilikuwa naambiwa kwamba kuna kwaya mbili na nikafikiri kwamba zitakaa hapa na hapa, lakini ni wale wale tu nawaonaga kama sikosei, si ndio hivyo? Kwaya ziko mbili hapo, kwa kata. Ni kwa kata. Kwa hiyo vile vile tuangalie jamani, Mtakatifu Alipius parokia yetu. Maana tuangalie vyama vya kitume, tuangalie kwaya zetu zinakwendaje, tuangalie utoto mtakatifu, tuangalie viwawa, tuangalie uwaka, tuangalie vyama vingine, Fatima, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Rita, tuangalie yote haya na tuwajibike. Kwa wakati fulani unaweza kusema jamani, saa hizi tunafanya harambee, watu wanamwangalia nani, si ndiye anafanyisha harambee? Ni sisi. Kwa tuangalie ni wajibu wetu sisi, tunawajibika. Tumsifu Yesu Kristo.